Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu kwa yote ambayo amefanya. Nashukuru Mungu kwamba ametuwezesha kufika hii Jumapili. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali. Huwa nakumbusha kwamba Jumapili hakikisha umefika kwenye misa, tulie, usikize mahubiri, upokee Ekaristi na uishi tu maisha ambayo ni matakatifu. Jumapili ya leo tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza sura ni ya 18, tutasoma mstari wa 6 hadi 16. Askari walipokuwa wanarudi nyumbani pamoja na Daudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake kutoka kila mji katika Israeli walitoka kwenda kumlaki mfalme Shauli. Wanawake nao walikuwa wanaimba nyimbo za furaha wakipiga matari na vinubi. Pia walikuwa wanacheza na kuimba nyimbo za kuitikiana hivi: Shauli ameua maelfu yake na Daudi ameua makumi elfu yake. Shauli hakupendezwa na maneno ya wimbo huo, hivyo akakasirika sana, akasema, wamempa Daudi makumi elfu, lakini mimi wamenipa maelfu tu. Lililobakia ni kumpa Daudi ufalme. Tangu siku hiyo Shauli akawa anamuonea kijicho Daudi. Kesho yake roho mwovu kutoka kwa Mungu alimvamia Shauli kwa ghafla. Akawa anapayuka payuka kama mwenda wazimu nyumbani kwake. Daudi alikuwa anapiga kinubi kama alivyofanya siku zote. Shauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Basi alimtupia Daudi mkuki mara mbili, kwani alifikiri, nitambana Daudi ukutani. Lakini Daudi alikwepa mara zote mbili. Shauli alikuwa anamwogopa Daudi kwa kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja naye, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amemwacha Shauli. Hivyo Shauli akamwondoa na kumfanya kiongozi wa majeshi 1,000. Naye Daudi akawaongoza vyema vitani. Daudi alifanikiwa katika kila kitu alichofanya, kwani Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja naye.
Shauli alipoona kufanikiwa kwa Daudi, akawa anamwogopa. Lakini watu wote wa Israeli na Yuda walimpenda Daudi, kwani aliwaongoza vizuri vitani na kuwarudisha na mafanikio. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wamempa Daudi makumi elfu, lakini mimi wamenipa maelfu tu. Lililobakia ni kumpa Daudi ufalme. Tangu siku hiyo Shauli akawa anamuonea kijicho Daudi. Wamempa Daudi makumi elfu, lakini mimi wamenipa maelfu tu. Lililobakia ni kumpa Daudi ufalme. Tangu siku hiyo Shauli akawa anamuonea kijicho Daudi. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unajua kuna watu wanakuonea wivu kwa sababu wamesikia watu wakikusifu, wakiongea vizuri kukuhusu? Umefanya jambo fulani, tuseme kule ambako unafanya kazi, kwa huduma, kazini, kanisani, umefanya kazi mzuri, watu wamefurahia, wanaongea vizuri kuhusu hiyo kazi, hiyo huduma, hiyo kitu ambayo umefanya. Watu wengine ambao wamekuzingira au ambao mko nao karibu wanaanza kusikia mbaya, wanaanza kusikia wivu na wanaanza kuona kwamba uko karibu kuchukua hata na ofisi zao. Wao sio ati wanataka kutoa huduma, wao ni kuchunga ofisi zao. Kwa hivyo wanaanza kuonea wivu, hawatakuruhusu au hawatakupa nafasi ukatoe hiyo huduma tena, kwa sababu wanajua ukitoa, yani kwa sababu Mungu amekubariki na unafanya vizuri, wao kwisha. Kwa hivyo ni kuonea wivu, ni kuongea mbaya kukuhusu, ni kutafuta mbinu ya kukunyamazisha, mbinu ya kukufungia chini. Wanaanza kukuonea kijicho, wanaanza kukuonea wivu kuanzia wakati wamesikia watu wakiongea vizuri kukuhusu. Kuanzia wakati wamesikia watu wakiongea vizuri kufanya nini? Kukuhusu.
Wanaanza kuonea wivu, na watu kama wivu kama huo utafanya wakufanya chochote kibaya. Utashtukia wamekuhamisha kwa sababu you are a threat. Wewe ni tishio. Wewe ni tishio. Wameshindwa kukubali kwamba Mungu amekubariki au Mungu anakutumia jinsi hata watu wanavyoona na kufurahia na kushangilia. They cannot withstand your success. Na mimi naomba Mungu awabariki zaidi, wachanganyikiwe, washindwe kustahimili ushindi ambao Mungu amekupa. Washindwe kustahimili baraka ambazo Mungu amekupa. Kuna watu wengi hawataki watuone tumeendelea. Kwa hivyo baraka zako, success yako inafanya wachanganyikiwe. Walitarajia wasikie bad news kwamba haukufanya vizuri au hauendelee vizuri. Wanaposikia unaendelea vizuri, wanachanganyikiwa. Wanachanganyikiwa na wanaanza kuonea wivu. Na mtu wa wivu ni mtu mbaya sana. Ni mtu mbaya sana, mtu wa wivu. Anaweza akakufanya chochote. Wao wanataka upotee, wabaki ni wao tu. Wanataka ni wao tu wabaki kwenye stage. Hawataki kuona Mungu akiinua mtu mwingine, Mungu akibariki na mtu mwingine. Lakini tunawaambia wakina Sauli kwamba wakina Daudi wengi wameinuka na Mungu ndiye amewainua na mwenyewe atawalinda. Kwa hivyo hata mkiwasikilia wivu, hata mkionee kijicho, mkishindwa kustahimili baraka zao, hiyo ni shauri yenu, maana Mungu ndiye amemtumia, Mungu ndiye amembariki na ataendelea kumuinua. Hata umkasirikie, hata umuonee wivu, hata umuonee wivu, hautabadilisha chochote. Na kumbukeni kwamba Mungu hutunza baraka ambazo ameweka katika mikono za kila mmoja wetu, kwa sababu ni huduma fulani hizo anataka ukasaidia mahali fulani. Kwa hivyo Mungu hawezi kuwekea kitu cha kusaidia watu wake alafu mtu mwingine aanze kukionea wivu akifikiria atakiondoa. Haitawezekana. Haitawezekana. Mungu mwenyewe atatenda na atamlinda. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao wako na roho ya Shauli, wanaposikia mazuri ikiongelewa juu yako, wanaposikia hata watu wakikusifu kazini, wakisifu huduma yako, au ikifanyika kwamba wote mmetoa huduma moja na yako imekuwa kilia kwamba ni huduma kubwa, badala ya kushukuru Mungu kwa ajili yako, wataanza kukuonea wivu, watatafuta mbinu wakuue, wakumalize, wakuzime, ili usiinuke tena. Watatafuta mbinu ili usiinuke tena. Tumsifu Yesu Kristo. Wakukanyagie chini. Wakina Shauli, hii roho tuko nayo, tunaishi nao. Walifikiria ni wao tu, au walifikiria ni wao tu wa kufanya vizuri, lakini Mungu anapoinua watu wengine ambao wanafanya vizuri zaidi, yani wivu unawajaa, wivu ambao unawasukuma kupanga kukufanyia mabaya, wivu ambao unawasukuma kupanga kukutendea mabaya. Unapanga kukufanyia nini? Mabaya.
Watapanga kufanya mabaya. Mtu ambaye anakuonea kijicho, kuonewa kijicho sio kitu kizuri, kitu kibaya sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ni jambo mbaya sana ukisikia mtu anakuonea kijicho, yani huu ni wivu ambao umepitiliza. Ni wivu ambao ndani yake mmejaa maovu. Ni wivu ambao uko tayari kukudhuru. Ni wivu ambao uko tayari kufanya nini? Kukudhuru. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini tusihofu. Mungu ambaye alikubali hayo mambo mazuri yatendeke katika maisha yako, mwenyewe atakupa ulinzi. Mwenyewe atakupa ulinzi. Mwenyewe atakupa ulinzi. Tumsifu Yesu Kristo. Tukirudi nyuma kidogo, tutapata kwamba Goliathi na Wafilisti walikuwa wanawatesa sana Waisraeli, Shauli na Waisraeli wake. Hakuna mtu angewaweza. Kumbuka hili ni taifa lake Mwenyezi Mungu. Waisraeli ni taifa lake Mwenyezi Mungu. Na Mungu hulinda na hujali taifa lake. Mungu hulinda na hujali taifa lake. Taifa la Mungu halichezewi. Mungu akafanya nini? Kaweka mpango, nitawasaidiaje watu wangu? Wakati huo Shauli alikuwa ni mfalme ambaye Mungu alikuwa ashamkataa, na Samueli alikuwa anamulilia kwamba aendelee kuongoza. Kuna watu au kuna viongozi, kuna watu Mungu alishawakataa, hata ukiwalilia namna gani hawawezi kuwa. Ukisoma Samueli wa kwanza 16, Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, utamlilia Shauli mpaka lini? Wewe unajua kuwa mimi nimemkataa kuwa mfalme juu ya Israeli. Sasa jaza upembe wako mafuta uondoke, nitakutuma kwa Yese wa mji wa Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme miongoni mwa wanawe. Tayari Mungu amejipatia mfalme Kati ya watoto wa nani? Wa Yese. Hatujui ni nani. Hatujui ni nani. Hatujui ni nani. Samueli hajui ni nani, lakini anajua tu ni mmoja wa watoto wa nani? Wa Yese. Mmoja wa watoto wa nani? Wa Yese. Samueli alienda, kuna wale alikuwa anafikiria ni wao, lakini Mungu akakataa, kwa sababu Mungu alisema yeye anaangalia moyo, sio jinsi wanadamu wanavyoangalia nje. Kwa hivyo eka moyo wako vizuri, kwa sababu huo ndio Mungu anaangalia. Mungu anaangalia nini? Moyo. Moyo ambao unamheshimu Mungu, moyo ambao unamheshimu wanadamu, moyo ambao umebeba nia njema, moyo ambao hauna kiburi, hauna maringo, moyo ambao umeweka Mungu mbele katika kila jambo. Huo ndio moyo ambao Mungu huangalia. Tumsifu Yesu Kristo. Na Samueli alijaribu kwa watoto wote, lakini bado hakuna yule ambaye Mungu alikuwa anamchagua kwa wao. Ndio baadaye akauliza Yese kama je, wanao wote wako hapa? Yese akajibu, bado yuko mdogo, lakini amekwenda kuchunga kondoo. Samueli akamwambia, mtume mtu amlete, sisi hatutaketi chini mpaka atakapokuja hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua watu ambao wako favored, baraka zinakufuata hata kule ambako watu wamekutenga. Baraka zinakufuata hata kule ambako wamekusideline. Baraka zinakufuata hata kule wamekutenga kwamba kaa huko shambani, kaa huko sijui wapi, unapata bado Mungu anakubariki hapa mahali, zinakutafuta. May God's blessings locate you people. Nani angefikiria kwamba Daudi ambaye yuko shambani anachunga mifugo angeendewa kwa sababu inafaa apakwe mafuta, na wenye wamebaki nyumbani wakishughulika na kazi mzuri, kazi za ofisi nini na nini, wanabaki hapo. Nani angefikiria vitu kama hizo?
Kwa hivyo Mungu alikuwa tayari na mpango na nani? Na Daudi. Nishajichagulia. Kwa hivyo huyu mtu ambaye unampiga vita, unamwonea wivu, sio wewe ulimchagua, ni Mungu alimchagua. Na hajamchagua saizi, alimchagua kitambo. Angekutaka wewe, angekuchagua. Angekutaka wewe, angekuchagua. Kwa hivyo acha Mungu afanye kazi yake. Na Daudi alivyoitwa akaja, Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, sasa huyu ndiye, inuka mpake mafuta. Ndio huyu, mpake mafuta. Samueli akachukua upembe wake wenye mafuta akammiminia Daudi mafuta mbele ya kaka zake. Mara roho ya Mwenyezi Mungu ikamjia Daudi kwa nguvu, ikakaa tangu siku hiyo na kuendelea. Kisha Samueli akarudi mjini Rama. Samueli amemaliza mission yake. Mungu amechagulia mfalme kati ya wana wa Yese, na ni Daudi, na amepakwa mafuta, na kuanzia saa hizo Roho wa Mwenyezi Mungu akakaa ndani ya Daudi kuanzia saa hizo na kuendelea. Unacheza na watu ambao roho wa Mungu iko ndani yao. Unacheza nao kama nani? Roho wa Mungu ako ndani yake. Mtu kama huwezi mchezea. Mtu kama huyo hata ukimwonea wivu unapoteza wakati, unajisumbua bure. Kile ambacho unamuonea nacho wivu, Mungu angetaka kukupea wewe, angekupea. Alafu tayari vile uko na kurau kubaya, hauwezi ukapata. Tayari vile uko na roho mbaya, hauwezi ukapata. Uko na wivu. Sasa huyu ni mtu ambaye yuko na mission to accomplish. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu ni mtu ambaye yuko na mission to accomplish. Mission kubwa. Yuko na mission to accomplish ambaye ni mission kubwa.
Kwa hivyo huwezi simama mbele yake kumzuia, hauwezi. Unasimama kama nani? Alafu kumbuka, Daudi amepakwa mafuta mbele ya kaka zake. Watu wa ndani tu ndio wamejua kwamba huyu amepakwa mafuta, hata hawajui kwamba anapakwa mafuta kuwa mfalme. Wanafikiria ni mchezo. Watu wa nje hawakuona na hawajui. Wafilisti hawakuona na hawajui. Baadaye Wafilisti watakuja kutaka kuanza kupambana na mtu ambaye amepakwa mafuta na Mungu. Hautaweza. Huwezi leta kiherehere yako kwa mtu ambaye amepakwa mafuta na Mwenyezi Mungu ati unataka kupambana na yeye. Hautaweza. Hautafaulu. Hautaweza na hautafanya nini? Hautafaulu. Wafilisti hamjajua kwamba Goliathi na Wafilisti wake hamjajua kwamba Daudi amepakwa mafuta. Hauwezi ukaenda kupigana na mwenye amepakwa mafuta na ushinde. Ndio maana hata watu wanaotupiga vita kwenye huduma, kwenye kazi ya Mungu, hawashindi. Wanabaki hapo very miserable. Wanabaki hapo wako miserable. Hawezi wakashinda watu ambao wamepakwa nini? Mafuta. Kwa hivyo acha vita zako na kuonea wivu mapadri, kuwaonea wivu katika huduma zao. Na kutaka kuanza kujiweka ama kujifanya kana kwamba ilifaa ikuwe wewe. Mungu angetaka ikuwe wewe, angekuchagua. Kwa hivyo baadaye Goliathi na timu yake walijipiga kifua sana. Walijipiga kifua sana, jinsi wamefanya, jinsi sijui nini, jinsi wako tayari kupambana, jinsi kama kuna mtu huko kutoka kwa Israeli ajitokeze. Hawakujua Kuna yule ambaye Mungu amempaka mafuta specifically kumwangusha nani? Goliathi, kummaliza Goliathi. Baadaye Daudi alijitokeza, Mfilisti alimtukana jinsi atamuua, jinsi mwili wake atapea umbwa. Lakini Daudi na pia akamlaani kwa miungu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Wakina Goliathi na Wafilisti wengi wao wanatulaani kwa miungu yao, lakini kwa sababu sisi tunamtumikia Mungu aliye hai, hivyo vilaana vyao havifanyi kazi kwetu. Hivyo vilaana vyao havifanyi kazi kwetu. Lakini Daudi akamwambia Goliathi, wewe unanijia kwa upanga, mkuki na sime, lakini mimi ninakukujia kwa jina la Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa askari wa Israeli, ambaye wewe umemtukana. Kumbe unaponitukana mimi, unapotukana wale ambao Mungu amepaka mafuta, usifikirie unawatukana wao, unatukana Mwenyezi Mungu. Namaanisha umeanza vita mwenyewe na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kavipambane umalize. Utajua ulikuwa unatukana mtu ambaye ni Mungu, kwa sababu unatukana ni kwa sababu ya kile ambacho kiko ndani yake, yule ambaye amemsimika. Tumsifu Yesu Kristo. Weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Mungu atakupigania vita vyako. Pigana kwa jina la Mwenyezi Mungu. Waende hata maadui zako. Daudi alimwendea, hakuogopa, kapita kwenye mstari wa mapambano na jiwe lake akarusha, akampiga nalo Goliathi kwenye paji la uso wake. Jiwe likalipasua paji la Goliathi na kupenya ndani. Goliathi akaanguka chini kifudifudi. Walikuja na silaha, na hizo silaha zao tutazitumia, zitawageuka. Ndivyo Daudi alivyomshinda Goliathi kwa kombeo lake na jiwe. Alimpiga yule Mfilisti na kumuua. Daudi hakuwa na upanga wowote mkononi mwake, basi akaenda mbio akasimama juu ya Goliathi, akaufuta upanga wa Goliathi alani mwake, Akamuua Goliathi kwa kumkata kichwa chake. Sasa nani alikuwa anamtukana mwingine? Goliathi ameshindwa. Wewe mwendee Goliathi, Wafilisti watatoroka. Mwendee Goliathi, Wafilisti watafanya nini? Watatoroka. Wafilisti walipoona kuwa shujaa wao ameuawa, wakatimua mbio, watatoroka. Tumsifu Yesu Kristo. Hili ni jambo mzuri ambalo Daudi amefanya, kwa sababu Goliathi na Wafilisti walikuwa wanawatesa sana nani? Waisraeli. Na jambo kama hili litaleta furaha. Jambo kama hili litaleta furaha, itafanya watu wakuwe happy, watu washangilie kwamba yule mtesi wetu ameuawa, umetusaidia, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anawezana na nani? Na Goliathi. Sasa wakati wa kurudi nyumbani baada ya ushindi mkubwa kama huo, ujue kama ni mimi Shauli ningefurahi zaidi. Kwa sababu gani? Huyu Goliathi alikuwa ananitesa, lakini kumbe hawakufurahia. Ujue kuna watu wengine unaweza fikiria umewasaidia, lakini hawafurahii. Sasa wakati wa kurudi nyumbani, askari walipokuwa wanarudi nyumbani pamoja na Daudi baada ya kumua yule Mfilisti, wanawake kutoka kila mji katika Israeli walitoka kwenda kumlaki mfalme Shauli. Wanawake nao walikuwa wanaimba nyimbo za furaha wakipiga matari na vinubi. Watu wamefurahi, wanaimba nyimbo za furaha, kupiga matari na vinubi, matari na vinubi. Yaani jambo likifanyika mzuri hauwezi lipinga, hauwezi ukalipinga. Ni jambo mzuri limefanyika. Huwezi kataza watu kufurahia. Hauwezi ukakataza watu kufurahia jambo mzuri. Sasa hawa wanawake wanakuja wamefurahi, wanajua Goliathi ameuawa, hakuna kitu cha kuwatishia maisha. Kwa hivyo wanarudi na furaha wakiimba na kucheza, na kwenye nyimbo zao wakamsifu Daudi zaidi, kwamba Shauli ameua maelfu yake na Daudi ameua makumi elfu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema watu wanakuwa na wivu sana. Kitu kizuri kikitendeka kupitia kwa mikono yako kinawauma.
Wanasikia mbaya, kinawauma na wanasikia nini mbaya. Kitu ni kizuri, watu wanasifu, lakini wanasikia mbaya. Shauli hakupendezwa na maneno ya wimbo huo, hivyo akakasirika sana. Kuna watu wengi pengine mmefanya nao huduma, mmefanya nao kazi, mnaishi nao, wanaposikia watu wanaongea vizuri kukuhusu, kuhusu kile ambacho umefanya, na wao wameshindwa au hawajafanya vizuri kama wewe ulivyokifanya, wanakasirika. Wanakasirika. Wanakasirika kwamba ni wivu, aka ni kawivu ni kakusema ingekuwa wao sio wewe. Mungu angetumia mikono yao isiwe ya kwako. Na wanaposikia watu wakiongea vizuri kukuliko, sasa wanachochunga sasa hizi ni ofisi zao, kwamba usije ukachukua ofisi yangu. Hawaangalii watoe huduma, wanaangalia vyeo, wanaangalia sifa. Hawaangalii watu wamesaidika. Wanataka ikuwe wao. Ndio maana Shauli anasema wamempa Daudi makumi elfu, lakini mimi wamenipa maelfu tu. Lililobakia ni kumpa Daudi ufalme, ofisi. Tangu siku hiyo Shauli akawa anamuonea kijicho Daudi. Wanachunga ofisi, hata wakumbuki Goliathi alikuwa amewashinda. Hawakumbuki Goliathi alikuwa amewashinda. Tumsifu Yesu Kristo. Watu, nimesema watu wa kuonea kijicho ni watu wabaya sana. Anaweza kufanya chochote. Sasa kesho yake hawachukui muda, wana act immediately. Kesho yake Daudi alikuwa anapiga kinubi kama alivyofanya siku zote. Shauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Daudi kupiga kinubi ni kumsifu Mungu. Jamani, kaa au ishi maisha ya kumsifu Mungu kila wakati, kwa sababu wakina Shauli haujui wanakupangia nini.
Wakina Shauli hujui wanakupangia nini. Daudi yeye anaendelea kumsifu Mungu kwa ushindi na kwa yote ambayo Mungu ametenda. Na kwa yote ambayo Mungu ametenda. Na huyu ameshika mkuki, vita. Shauli ameshika mkuki, vita. Na watu wanapenda vita. Hata wakati ambapo nataka tuwe kwa amani na kufurahia na kumshangilia Mungu, hawana wakati wa kumsifu Mungu. Ni vita na kuona jinsi ya kung'ang'ania vyeo. Vita na kuona jinsi ya kung'ang'ania maofisi. Na kusumbuliwa na watu ambao wamepakwa mafuta kwa sababu ya huduma ambazo wanatoa. Hawajui Mungu ndiye alimuongoza. Wakina Shauli wako, hata ufanye kitu ambacho kinawasaidia. Shauli, si ulikuwa umeshindwa kummaliza Goliathi, ukaomba msaada? Sasa saa hizi mbona wivu? Mbona wivu? Tusiwe watu wa wivu, kwa sababu Mungu ametenda kupitia mikono za watu wengine. Unasikia mbaya kwamba ulitaka ikuwe mikono yako. Hapana. Hapana. Shauli alifanya nini? Basi alimtupia Daudi mkuki mara mbili, kwani alifikiri nitambana Daudi ukutani, lakini Daudi alikwepa mara zote mbili. Hawa waste time, wakipata nafasi ya kukumaliza wanakumaliza, lakini huyu Shauli alirusha mkuki akifikiria atambana Daudi ukutani mara mbili, lakini Daudi alikwepa zote. Mbona Daudi aliweza kukwepa? Kwa sababu alikuwa anamsifu Mungu. Sifa hutuondolea mikuki za watu, hutufanya tukwepe mikuki ambazo watu wanaturushia. Kwa hivyo ishi maisha ya kumsifu Mungu kila wakati. Ishi maisha ya kumsifu Mungu kila wakati na utaweza kukwepa hizo mikuki zao zote. Kaa karibu na Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengi ambao hawafurahii kwamba haya yanatendeka katika mikononi mwako.
Hawafurahi. Mtu kukurushia mkuki mara mbili na uweze kukwepa zote. Yeye alikuwa anataka akubane kwenye ukuta akuue, lakini Mungu hajakubalia mambo kama hayo, kwa sababu wewe umebeba ajenda ya Mungu. Mungu alikupaka mafuta na uko na mission ya kuaccomplish, na pia wewe kila wakati unakaa kwenye kumsifu Mwenyezi Mungu. Hangekubali. Tumsifu Yesu Kristo. Mara mbili mko na mtu mahali pamoja mara mbili na ukwepe mkuki. Okay. Huyo ni Mungu. Naomba Mungu atupe neema ya kuweza kukwepa mikuki yote ambayo watu wanaturushia. Watu wanaturushia vitu vibaya, wanataka tuumie, wanataka watumalize, lakini Mungu atuwezeshe tukwepe. Shauli alikuwa anamwogopa Daudi kwa kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja naye. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amemwacha Shauli. Ujue watu ambao Mwenyezi Mungu amewaacha tayari wako kimwili. Achana na hao watu. Mawazo yao ni tofauti. Mawazo yao ni tofauti. Hawana Mungu. Hivyo Shauli akamwondoa na kumfanya kiongozi wa majeshi 1000. Mtu nani alishinda majeshi? Aliua watu wengi. Alikuwa Daudi, maelfu na yeye makumi elfu na yeye maelfu yake tu. Sasa nani angesimamia majeshi maelfu, makumi maelfu nyingi? Ni Daudi, lakini anampa 1000. Kuna watu wanapotuogopa watakupa hata ka ofisi kadogo, ingawaje unastahili kusimamia ofisi kubwa kulingana na makaratasi yako, kulingana vile umesoma, kulingana na ujuzi, kulingana na performance yako. Lakini unapata wanakuweka mahali ambapo sio pako kwa sababu tu ya image, ili waambie watu tulimweka hapa akakataa, lakini unajua vizuri hapo sio mahali pake. Na jambo mzuri ambalo lilifanyika na Daudi pia ni kwamba Daudi alifanya kila kitu vizuri. Daudi alifanikiwa katika kila kitu alichofanya, kwani Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja naye. Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja naye kuanzia kwa mwanzo na hamuachi. Mtu ambaye Mungu yuko na yeye, achana na yeye. Anampa favor, anafanikisha kila kitu. Tena anampa upendeleo. Ona, watu wote wa Israeli na Yuda walimpenda Daudi, kwani aliwaongoza vizuri vitani na kuwarudisha na mafanikio. Hawa watu wanakuanga favored. Kwa hivyo unapokaa na wakina Shauli, chunga sana, wanaweza wakakufanyia chochote, lakini usiogope. Mungu yuko na wewe, Mungu atakutetea, Mungu atakupigania katika maisha mpaka utapata nini? Ushindi. Hata wakikaa chini kupangia mambo mabaya, haitakushika hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru hata kwenye somo ambalo umetupa. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unashuka na unatenda katika maisha yetu.
Na pia nakushukuru kwamba umetuteua na kupitia kwa mikono zetu unataka kutetea na kupigania watu wako, na ushawatetea, umewaondolea Goliathi katika maisha yao kupitia mikono zetu. Mungu, tumezingirwa na kina Shauli ambao wamekuwa na wivu juu yetu. Wamekuwa na wivu kwamba unatutumia na unatenda kupitia mikono zetu. Ushindi unapatikana kupitia mikono zetu. Wakina Shauli wanatupangia mauaji, wanatupangia kutumaliza, wanatusabotage kwa njia moja nyingine. Mungu, wewe ndio ulituita ukatupaka mafuta. Naomba ukatulinde, tulinde. Wakina Shauli wakiturushia mikuki yao isije ikatushika hata kidogo. Wakina Shauli wakiturushia mikuki yao isije ikatushika hata kidogo. Sisi tukae tu kwenye ulinzi wako, na kazi na huduma ambazo umeweka katika mikono mwetu mwenyewe uzilinde, zisije zikaharibiwa na kina roho mbaya ya wivu, ya chuki ya kina Shauli. Endelea kutulinda, endelea kutukinga na mbaya ya shetani. Sisi tuendelee mbele na kazi yako. Wewe tupiganie, wewe tutetee, maana tumezingirwa na wakina Shauli. Naomba pia kwa ajili ya mahitaji yetu. Mungu, kutana mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Wagonjwa wapone, tafuta kazi wapate, tupate amani, tupate tu ushindi kutoka kwako wewe Mwenyezi Mungu. Usikubali tuteseke, usikubali tuumie, tupiganie na tutetee katika maisha. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake, aendelee kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Na watakieni Jumapili njema. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.